Changamoto katika maisha hazikosekani.
Ndio.
Changamoto zipo. Nilikuwa na changamoto katika safari ya wito, kwa maana kwamba nilipoanza safari ya wito, mimi ni binadamu, sikujua au sikuwa na uhakika kwamba huko ndako kwenda nitafika, kwa sababu miaka 10, yani toka nilipoingia mwaka baada ya kumaliza form 6 na jeshi ile mwaka 87 mpaka nilipokuja kupadilishwa mwaka 97 ni muda mrefu, miaka 10.
Mm. Baada ya kumaliza ile form 6. Ni muda mrefu sana. Mm.
Kuna kuugua, kuna chochote kile kingeweza kikatokea,
Ndio. Kuna familia kuona ufiki.
kuna familia, kuna mambo mengi.
Eh. Ndio.
Kuna rafiki zangu ambao wako huko nje wananiambia, wewe bwana umekwenda wapi huko, mbona umepotea na kadhalika.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo kuna changamoto za namna hiyo za kimaisha na za safari.
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi kama mtu, changamoto hizo nilizokuwa nazo, haina maana kwamba katika miaka yote 10 ile kama mseminari, yani wito ulikuwa huko umepamba moto, umejaa.
Ulikuwa hivi tu umejaa.
Kuna wakati mwingine hata mimi nilikuwa nafikia najiuliza, hivi kweli huko nako kwenda hivi ni njia sahihi au labda nimerukia tu mahala, hii sio njia yenyewe.
Unashuka eh. Kweli? Mm.
Kwa hiyo nyakati hizo pia kama mwanadamu, kama mtu nilikuwa nazo.
Ndio.
Ninashukuru mapadi ambao walikuwa karibu wakinipa ushauri, wakinisaidia. Ninawashukuru mapadi wetu wa shirika la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, mkurugenzi wa miito wakati ule ambaye alikuwa Padre Francis. Namshukuru pia mkurugenzi wa miito ambaye baadaye alifuatia Father Felix Mshobozi.
Mm.
Lakini nawashukuru mapadi wengine ambao washirika ambao walikuwa karibu nasi na kutusaidia na kutuongoza kwa hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Lakini vile vile nimtaje padi ambaye wakati huo nikiwa kijana, nikiwa Old Moshi Secondary School, ambaye pia alikuwa karibu sana na mimi na kunisaidia katika masuala ya wito, Padre Alexander Ndesario,
Mm. Mhm.
ambaye alikuwa anahudumia paroki, alikuwa anahudumia wakati ule kikiwa ni kigango cha chuo cha polisi pale Moshi, na alikuwa pia mhudumu wa pale. Ni mtu aliyenisaidia sana katika safari yangu ya wito. Padre Paul Uria wa jimbo la Moshi vile vile, wakati ule nikiwa mwanafunzi kule Moshi, lakini vile vile Padre Mcha wa jimbo la Moshi.
Ndio.
Kwa wale ni mapadi ambao
Walikuwa karibu na wewe sana.
walikuwa karibu nami. Brother Pius wa shirika la Brothers of Christian Instruction, naye amekwisha tangulia katika haki, Mwenyezi Mungu aipokee roho yake.
Ndio. Mm.
Hao pia ni watu ambao walinisaidia nikiwa kama mwanafunzi. Walinisaidia nikiwa mwanafunzi kutambua kwamba Mungu ananiita na kunisaidia na kunishauri.
Ndio.
Lakini niseme tu basi mapadi mbalimbali wameshiriki katika safari yangu. Hata nilipokuwa Roma, mapadi ambao nilikuwa nao kule, rekta wangu wa mwanzo Padri Tulio. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa mapadi wote hawa ambao walinisaidia na viongozi wengine. Changamoto zilikuwepo, kwa hiyo hizo za wito zenyewe za kusema je, nitafika au sifiki, je, niko katika safari iliyo sahihi au sio sahihi.
Au sio sahihi.
Kwa hiyo mimi kama mwanadamu pia nyakati hizo nilikuwa nazo. Lakini vile vile katika masomo, kupambana na masomo na kufikisha wastani na nini na kadhalika, hayo mapambano yote yalikuwepo.
Fikisha wastani. Mm. Mm, yapo. Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niliweza nikayavuka. Lakini baadaye nikapadilishwa na kuanza utume. Penye wengi pana mengi.
Ndio.
Kwa hiyo hata katika safari yetu ya wito, haina maana kwamba katika safari yangu hii ya upadri ya miaka hii 24 mambo yote yamekwenda tu bila changamoto zozote. Kuna changamoto nyingi ambazo zimejitokeza katika masuala tu ya kiutendaji, katika changamoto katika utume mbalimbali ambao nimekutana nao kama vocation director.
Ndio.
Changamoto hizo unajikuta wakati mwingine inabidi utoe maamuzi kuhusu watu unaokutana nao kwenye masuala ya wito, na hizo zote ni changamoto.
Ndio. Ni changamoto zote.
Haikuwa rahisi kuamua kwamba huyu aendelee, huyu labda aongeze muda zaidi, au huyu tumshauri vinginevyo.
Au yasiendelee. Ni kweli.
Hizo ni changamoto ambazo kama kiongozi unakutana nazo.
Ndio.
Changamoto kama Vicar General, unajikuta kwamba uko katika ngazi za uongozi za juu za maamuzi mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo tunakutana na changamoto zinazohusiana na masuala ya kiutawala, na vile vile nimekuwa mkuu wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ya kiutawala. Oh.
Kwa hiyo kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2019 nilikuwa pia kiongozi wa shirika hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo nimekutana na changamoto mbalimbali kama kiongozi. Kuliongoza shirika hapa Tanzania lina changamoto zake kama shirika, na wanashirika pia wana changamoto zao.
Kuanza shirika. Ndio.
Kwa hiyo unakutana na haya mambo yote, unatakiwa kuyabeba wewe.
Ndio.
kama kiongozi na kwenda nayo mbele. Lakini kama nilivyosema, ni kujiweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Daima nimemtegemea Mwenyezi Mungu na ninashukuru Mwenyezi Mungu katika changamoto zote hizo. Ni yeye mwenyewe ambaye alikuwa ananivusha na anatuvusha sisi sote na hata kufikia siku ya leo mahali hapa tulipo.
Amina. Mungu akubariki sana baba.
Amina.
Na pengine wakati naendelea kumalizia, tangu naanza kuongea na wewe, nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, nafikiri hata mtazamaji anaweza akajiuliza kuhusiana na huo msalaba. Yaani sawa tunaona mapadri, lakini pengine wewe nimekuona leo kwa tofauti ukiwa na msalaba mkubwa hapo. Unaweza ukatuambia kidogo na kuhusiana na huo msalaba?
Msalaba huu ndio alama ya shirika.
Ndio.
Mimi nilipoingia rasmi shirikani, kwa sababu kabla hujapata ushemasi au kabla ya kupewa ushemasi katika shirika letu lazima uingizwe rasmi shirikani. Kwa mimi niliingia rasmi shirikani tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1996, na ndipo nilipopewa huu msalaba.
Ndio.
Huu msalaba ndio alama ya kuwa mimi ni mwanashirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio alama ya shirika na ndio vazi hivi nilivyovaa, ndio vazi rasmi la shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Rasmi la shirika.
Kwa hiyo kila mwanashirika ana vazi hili la kwangu ninalovaa.
Kwa kuwa baba ulikuwa mkurugenzi wa miito, nikupe basi dakika chache, hebu wakaribishe vijana kwenye shirika.
Nichukue fursa hii, wewe kijana ambaye unanitazama kupitia YouTube channel hii, uje kwenye shirika letu la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Shirika letu lilianza utume wake hapa Tanzania mwaka 66, ambapo mapadri wa misionari watatu walikuja hapa Tanzania. Padri Dino Joya ambaye yuko hai mpaka sasa hivi lakini yuko nchini Italia, Padri Joseph Montenegro ambaye yuko hai yuko nchini Italia, na Brother Franco Palumbo ambaye amekwisha tangulia katika haki. Hawa walikuja Tanzania mwaka 66 na wakaanza utume wao jimboni Dodoma, na hatimaye mwaka 67 wakaanza utume wao parokiani Manyoni. Sasa hivi shirika letu lina wafuasi zaidi ya 80 ambao wanafanya kazi katika majimbo ya Dodoma, Morogoro, Ifakara, Dar es Salaam, Shinyanga, Mpanda, katika majimbo haya yote. Karibu sana uje ushiriki pamoja nasi katika shughuli ya utume. Shirika hili lilianzishwa rasmi na Mtakatifu Gaspari del Bufalo mwaka 1815, ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 8, ambao ni sikukuu ya kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria huko nchini Italia katika mji wa Jano ambayo ni Italia ya kati. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaendelea kulibariki shirika, liko nchi mbalimbali duniani, liko takriban nchi 21 duniani, na wamisionari tuko zaidi ya wamisionari 600 ambao tunafanya kazi katika nchi hizo.
Asante sana baba. Nashukuru na imani vijana watawiwa na wao kujiunga na shirika.
Tunawakaribisha sana.
Nashukuru sana, nami ningependa kuja lakini nafikiri basi Mungu ametujalia tuendelee na wito kwa namna nyingine mbalimbali.
Bado una fursa, ninavyokuona bado fursa ipo ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kama misionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu shirika letu ni la mapadri na mabruda, lakini vile vile tuna walei ambao tunashirikiana nao katika kazi ya uinjilishaji.
Ndio. Na wale. Wale. Umenikumbusha kwa sababu wakati nimefika pale Singida katika kile chuo cha Mtakatifu Gaspari kule, nilikutana na ile sanamu kubwa kabisa ya Gaspari pale ndani, lakini kuna maneno niliyapenda sana pale ndani, alikuwa ameandikwa tufanye mengi mengi na haraka nzuri.
Tufanye mengi na haraka na mazuri, kwa sababu na mazuri mengi kwa sababu yote hayo sisi tunayafanya kwa niaba yake Mwenyezi Mungu.
Ya, alikuwa tufanye mengi na haraka na mazuri.
Sisi ni mikono yake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo tunayo sababu, kila sababu ya tufanye mengi. Usiseme kwamba hii imetosha.
Imetosha.
Unaendelea mbele kila siku, kile ambacho unaweza kukifanya ukifanye.
Ndio.
Tufanye vizuri kwa sababu yote mazuri yanatoka kwake Mwenyezi Mungu na ni mali yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote tuyabebe na tumpelekee Mwenyezi Mungu kwa sababu yote ni yake. Tufanye haraka kwa sababu maisha yetu ya hapa duniani ni mafupi.
Ni mafupi.
Kwa hiyo usiseme nitafanya kesho.
Kesho hapana.
Ukisema unasubiri kesho, una uhakika gani kwamba kesho utakuwepo? Kwa hiyo tufanye mengi, mazuri na haraka.
Mengi, mazuri na haraka.
Yeah.